Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, shukrani za kutosha sana zikufikia hapo ulipo, kama upo Tanzania, kama upo Kenya, Rwanda, South Africa, United States of America na popote pale unapoisikia sauti hii, basi nikwambie tu kwamba karibu sana. Hapa ndo sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti za michezo na burudani kwa wakati mwafaka. Na leo ripoti ya kimichezo ndio nayo ni kutoka ndani ya Young Africans. Sasa kunani huko Young Africans? Kabla sijakwambia chochote, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe hivi sasa, ili wewe unazipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele ili kutano notification zetu zote. Niite Swaksaidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji kutoka ndani ya Young Africans. Leo ninao ripoti kuhusiana na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said ambaye amezungumza mara baada ya kuwa wametolewa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na Young Africans kurejea Tanzania huku wakiwa na rekodi ya kuishia robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa kutolewa na Mamelodi Sundowns kutoka pale Afrika Kusini. Sasa Engineer Hersi Said amesema wazi kwamba yeye anawashukuru sana mashabiki kwa kuendelea kuwa nao kwa pamoja. Anashukuru pia serikali kwa mchango wake ambao imekuwa kutoa pia mpaka amefikia hatua ya robo finali na kutolewa. Lakini vile vile viongozi wote, wachezaji hadi benchi la ufundi na kila mmoja ambaye alikuwa anaiombea Young Africans heri kwenye michuano ya kimataifa. Kama Young Africans wametimiza lengo ambalo walikuwa wamelipanga kwa msimu huu kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu wao lengo mama lilikuwa ni kufika kwanza hatua ya makundi ili kuvunja mwiko ambao ulikuwa unaandama kwa zaidi ya miaka 20 kwa kushindwa kufika hatua ya makundi, lakini kutokana na ubora wa kikosi chao na ubora wa kocha Miguel Gamondi wamefanikiwa mpaka kufika hatua ya robo finali na bado wanaamini hatua ya kufika nusu finali walikuwa wanaiona. Kama Young Africans, dhamira yao ni kuhakikisha kwamba msimu unaokuja wanafika mbali zaidi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na wataendelea kuimarisha kikosi chao ili kuhakikisha kwamba wanachukua au wanaweka rekodi mpya kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kama sio kuchukua kombe kabisa. Kwa kilichotokea kwa msimu huu, kama Young Africans wameshakubali kwamba lazima maisha yaendelee, lakini mwisho wa siku dhamira yake ni kuhakikisha kwamba anatengeneza timu ambayo itakuwa na ushindani mkubwa barani Afrika, klabu ambayo itakwenda kushindana na timu kama National Ahly, Esperance, lakini vile vile Zamalek na timu nyingine kubwa barani Afrika ambazo zinafanya vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio level ambayo wanahitaji kwenda kama The Young Africans, na kulingana na mikakati ambayo wanakuwa wanaipanga kila siku, wanaamini kwamba watafika huko. Na nikwambie tu kwamba Young Africans kwa msimu huu ilikuwa ni surprise package sana kwa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na hapa sema surprising package ni kwamba ni klabu ambayo haikutarajiwa kwamba inaweza kufika hapa ilipo. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanashangaa na kutamani kuona itafanya kitu gani tena kwenye mechi ambazo ilikuwa inashiriki. Mwisho wa siku Young Africans imetupwa nje mashindano na inasubiri msimu ujao kuona ni kipi ambacho kitatokea. Mtazamaji wa Umela Media, wewe unaweza kuniambia msimu ujao vipi Young Africans inabidi wafanye kitu gani ili waweze kufanya vyema zaidi kwenye michuano ya kimataifa hasa klabu bingwa barani Afrika? Andika hapo chini kwenye eneo la kutolea maoni na ujumbe wako nitausoma, na naamini pia kila kitu kitakwenda vizuri kabisa. Usiache kubonyeza neno subscribe kama hujafanya hivyo mpaka hivi sasa, ili wewe unazipata taarifa zetu zote pindi tunapokuwa tumeziweka. Niite Swaksaidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji.